Mhubiri huyu hapa, je, ni yule Rahabu kahaba au ni yule kuhani Ahimeleki au ni yule Msamaria? Hebu tumsikilize kidogo, alafu nitakurudia ni kwa nini nahisi ni mojawapo kati ya hawa watatu.
Hongereni kwa ibada. Mimi niko hapa kwa ajili ya Kristo. Wale ndugu zetu wale, hata kama wamesimama pale, sio kwa ajili yako, wanalinda amani yako. Tutoke hapa kwa amani na kesho hii turudi kwa amani. Mna amani watumishi wa Mungu. Wale ndugu zetu, kaka zetu, mablaza zetu wapo kwa ajili yako kulinda. Naamini kwamba hakuna fujo yoyote. Kama mwanzo tulivyoondoka. Niliomba hapa tangu ndugu zetu wamekuja saa 10 hapa maskani. Tena kwa amani kabisa. Tena kwa amani kabisa. Yaani wamesema ambacho mimi mwenyewe nilikuwa nakiomba. Maana hapa mimi nimekesha kuomba. Vita vya mimi na askofu mniachie mimi. Amen. Amen. Mimi nahubiri habari njema kwa Yesu. Askofu ni askofu kama wewe. Sasa kama askofu ananizuia ili watu wasiabudu mimi kwako na mimi siko tayari.
Updates za mbinguni miongoni mwa yaliyomo moyoni mwa Mungu leo. Tuanze na hapa mwishoni alipomalizia. Anasema kwamba askofu wangu asinizuie kufanya hiki ninachokifanya. Na mimi nasema askofu wa mchungaji huyu ni vizuri, ni busara, na inaweza ikawa ni hatari kwako, kwa kanisa lako, kwa usajili wako, inaweza ikawa hatari, ingawa naamini na yeye amethibitishiwa kwamba ni salama. Lakini hata ukiingia undani wa mambo ya kiintelijensia, intelijensia ya kiroho, utajua ni salama. Lakini swali kubwa, kwa nini umwache huyu, ufunge mkanda hata kama ni hatari, ukubaliane nayo? Ni kwa nini? Ni kwa sababu watu kama hawa, mchungaji kama huyu, mhubiri kama huyu, huwa wanaweza wakawa ndio yule Rahabu kahaba ama Msamaria. Wachungaji, wahubiri, watu kama hawa huwa wanakuaga hasa ni kama yule Rahabu kahaba au yule Msamaria. Kwa mbali sana kidogo sana huwa wanakuaga kama Ahimeleki, kuhani Ahimeleki. Sasa nitakwenda kukuchambulia kwa nini Rahabu kahaba, kwa nini Msamaria, kwa nini anaweza kwa nadra kawa ni kuhani yule Ahimeleki. Nitakusomea na maandiko kidogo hapa. Kabla sijasoma maandiko hayo, niwakumbushe wa vijana wadogo wengi wao au ambao wameanza kufuatilia mambo ya kiroho karibuni, wanaweza wasifahamu mtazamo wa Upentekosti na Wapentekosti, hasa huko nyuma ulivyokuwa unaweza ukayatazama makanisa kama Roman Katoliki, ukatazama kama Lutheran, kama hizi KKAM tulivyokuwa tukiwatazama tukiwachukulia, Anglikana, na kwa nini sasa wanaweza wakawa wanatazamwa kama wakaingizwa kwenye hiki ambacho mpaka mtu yani unamwita Rahabu kahaba mchungaji wetu. Na naongelea hivyo, nawekea mfano hivyo kwa kuangalia walikuwa wanatazamwaje kulingana na kila ambacho tulikuwa mpaka leo tunakiangazia. Wengi wa hawa kuto kubatiza kwa kuzamisha kwenye maji, kuwa na wazee wa kanisa ambao ni wazi kabisa, wengine walevi, malaya wa kutupa wa hadharani, wa waziwazi, wamiliki wa kumbi Gesti, vilabu, baa, na tuliyaita makanisa ya kipagani. Naweza kuthubutu kwa mimi mpaka leo kusema kanisa lolote ambalo wazee wake wa kanisa, viongozi wake, mashemasi wake, wahudumu wake, waimba kwaya wake, waimba praise wake ni makahaba, ni wazinzi, ni walevi, ni makanisa ya kipagani. Lakini uchamungu ni nini? Mungu umhesabia mtu kuwa mcha Mungu ni nini? Hivi vitu vingine vya ubatizo, kutobatizwa maji mengi, wengine kufunga kitambaa, wengine kuvaa mavazi, wanawake wasivalie mavazi ya mpasayo mwanaume, suruali za kubana ama suruali ama sketi fupi. Kazi yake ni nini? Na kwa bahati mbaya sasa, kwanza kwa sasa kiitwacho makanisa ya Kipentekosti kwa asilimia kubwa hawana la kujivunia kwa sasa, kwa sababu vyote ambavyo kwa sehemu kubwa walikuwa na vita dhambi, kwa haya makanisa wanaita ya kipagani, wenyewe wameenda extra, wameenda mara mbili yake. Ni holela, yani ulevi, uzinzi, wizi, ufisadi, urafiki wa watekaji, wauaji. Si moja ya kitu ambacho tena wanaoitwa Pentekosti ni moja ya dhambi. Kipande kikubwa ni kwangwania. Kwa Kinyakyusa kuna bao fulani tulikuwa naita kwangwania, yani chukua kila kitu, nzige, nyoka, nge, kaa, panya, panya rodi. Sasa kanisani ukisema wewe wa nini, mwingine anakuambia nikipate lini, kwa sababu heshima ya wahubiri sasa ni wingi wa mafisadi, wingi wa makahaba, wingi wa watekaji, wingi wa wauaji, wingi wa wazinzi. Wakisha kamle sasa wanaimba kwaya, wanaitikia kwa wingi. Sasa mhubiri huwa wanamuita amebarikiwa. Sasa mtazamo ukoje? Mtazamo ni kwamba baadaye baadhi tumekwenda ndani sana kufahamu kumcha Mungu ni nini. Mungu alizuia, pengine alitaka watu tubatizwe kwenye maji, tuzamishwe kabisa kwenye maji. Kwa sababu hayo mengine ya kunyunyiza hapa, hayo ni wanadamu wenyewe na malengo yao ambayo leo hapa sitaki kuyachambua. Alitaka tubatizwe, tuzamishwe kwenye maji, malengo ilikuwa vitu sukume nini, vituweke chapa gani? Kimsingi kikiwemo kujisitiri, kuvaa mavazi ya kusitiri. Kimsingi vile vilikuwa vinaweka chapa ya sisi ni wacha Mungu, kila tufanyalo ni safi, ni chapa, sio utakatifu wenyewe. Utakatifu na ucha Mungu siku zote Mungu ameangalia matendo. Kwenye wakati hatari kama huu wa huyu mchungaji hapa, unachukua hatua gani? Kitu alichofanya mchungaji huyu, mhubiri huyu, kilikuwa wafanye wahubiri ambao wanaita ni imani moja na imani kama za akina Gwajima, alimaarufu CPCT au Pentecost ama Umoja wa Mitume na Manabii. Ilikuwa makanisa hayo yaliyo na branch hapo jirani, ikiwezekana yatoe nafasi watu kama hawa kuwasitiri kipindi kama hiki. Ilikuwa makanisa jirani yaliyoko hapo kwa Gwajima yatoe sitara, yani ikiwezekana wasimamishe taratibu zao, waruhusu hawa akina Gwajima hapo wajisitiri kwa muda wanapoangalia upepo. Lakini sasa kwa sababu kupokea watu kama hao waliotafsiriwa vibaya ni hatari, basi karibu kila ambaye anajiita mwenzake na akina Gwajima, Mpentekosti mwenzake, nadhani waliwahi kumuita hata ni mlezi wa mitume na manabii, kama kote yuko. Lakini unaona kila mmoja kaponya nafsi yake. Huyo anasema nikiwakaribisha hawa pengine na mimi nitanyang'anywa usajili. Kwa usajili upo kwa ajili ya ukatili. Yaani hauwezi ukapokea watu ambao wako kwenye sintofahamu au watu wema Tu unaweza ukapoteza usajili. Wahubiri, angalieni vizuri sana hii namna ambayo kwa sehemu kubwa naamini mnaitumia tu kwa ajili ya kupatia mkate, ampo kwa ajili ya Mungu. Biblia inasema atakayewakaribisha ninyi amenikaribisha mimi. Usiseme atakayewakaribisha katika wakati salama, atakayewakaribisha ninyi wakati mnawindwa pia. Hiyo ndo ililengwa hasa, wakati mko kwenye hatari pia. Lakini sidhani kama kuna makanisa sasa yana usajili, yana uhalali kwa ajili ya neno la Mungu. Kwa sehemu kubwa ni kama yana uhalali na usajili kwa sababu ni mlija wa kula kuku kwa mlija. Kufirisi wengi waumini wanaoingia kichwa kichwa, kutajirika mmoja, askofu peke yake, ama namna ya misamaha ya kodi, kuingiza ingiza magari na vitu vingine vingi. Ni kama makanisa yanaweza yakawa yamepata usajili kwa ajili ya mapochopocho, lakini kwamba kuna kanisa linadili haya, tuache kufadhili wageni, kufadhili watu kama hawa. Kuna kanisa kabisa unaweza ukaenda ukakuta linahangaika na kuwafanya watu wajitenge na uovu. Yaani waovu hapo ni kama kituo cha polisi. Jambazi kituo cha polisi huwa anakitazama kama dakika yoyote anadakwa, dakika yoyote anaadhibiwa. Kuliona kanisa la aina hiyo sasa, kuna ambao wanatengeneza misukura, yaani lijitu linaamini utakatifu ni mivitambaa kanisani, yani linakuwa na mivitambaa kanisani, mishati mipana mipana. Mimi ni moja ya mtu tunaovaa minguo mipana mipana, lakini huwa nawaambiaga watu kwamba minguo mipana mipana, kupiga magoti, kusimama wakati wa kuimba kanisani, kupiga magoti wakati wa kuomba, kuinua mikono juu sio utakatifu. Utakatifu ni tukishafanya yote haya, tukitoka kwenye jamii wapate kuyaona matendo yetu mema, wamtukuze Baba yetu aliye mbinguni. Ni matendo. Ucha Mungu, Mungu aliangalia mtu kafanya nini, si anasali vipi, si kanisani kwao wanasali vipi, wanavaa vipi. Sasa tuchambue kidogo kuhusiana na huyu mchungaji kuwapokea waumini wa Gwajima kwenye mazingira kama haya, na hata akionyesha wasiwasi wake na mashaka yake juu ya askofu wake ambaye bila shaka ataisikiza klipu hii na huenda akapata ujasiri wa kwamba wachungaji watu kama hawa, hata kama pengine tulioweka kwenye kundi ama kina Gwajima wakati fulani miaka ya nyuma, kama ishawahi kupitia imani ya aina hiyo, ishawahi kuwaweka hawa kwenye makundi ya wapagani, lakini hawa ndio wanakuaga Rahabu yule kahaba, hawa ndio wanaokuaga kama ni wapagani, hawa ndio wanaokuaga Msamaria yule mwema, hawa ndio wanaokuaga kuhani Ahimeleki. Usiyefahamu, acha tuchambue hayo katika kitabu cha Yoshua sura ya 2 mstari wa kwanza, nasema Yoshua mwana wa Nuni akawatuma watu wawili kutoka Shitimu kwa siri ili kupeleleza, akawaambia, enendeni mkaitazame nchi hii ya Yeriko. Wakaenda wakafika nyumbani kwa kahaba, wakafikia nyumbani kwa kahaba mmoja jina lake aliitwa Rahabu, wakalala huko. Mfalme wa Yeriko akaambiwa kusema, tazama, watu wawili wa wana wa Israeli wameingia humu leo usiku ili kuipeleleza nchi. Mfalme wa Yeriko akatuma watu kwa Rahabu akasema, watoe watu wale waliokuja kwako, walioingia ndani ya nyumba yako, maana wamekuja ili kuipeleleza nchi. Yule mwanamke akawatoa wale watu wawili, akawaficha, akasema, naam, wale watu waliokuja kwangu, wale watu walikuja kwangu, lakini sikujua walikotoka. Ikawa kama wakati wa kufungwa lango la mji kulipokuwa giza, watu wale wakatoka, wala sijui walikokwenda. Wafuateni upesi, maana mtawapata. Lakini yeye alikuwa amewapandisha darini, akawaficha kwa mabua ya kitani aliyokuwa ameyatandika juu ya dari. Ni kahaba.
Akawaficha walioenda kupeleleza nchi, watu wa Mungu. Ni kahaba huyu Rahabu, ni kahaba. Nimesema huyu mhubiri, huyu mchungaji anaweza akawa si mtakatifu kwa vipimo vya Pentekosti tulivyokuwa navyo. Anaweza sio mtakatifu kwa maisha yake ya kawaida, lifestyle yake, maisha yake ya kawaida, lakini nataka ni kujulishe uchamungu. Mungu, uchamungu kabisa aliutajaje? Hawa Yoshua hapa anataka kupasa, anataka kupita pale Yeriko, sio anataka kuhodhi chochote, anataka tu njia. Lakini wale watu wa Yeriko wakajenga boma, wakajenga ukuta ili kuwazuia wasipita hapa. Wakipita kundi la watu zaidi ya milioni 2 wanapopita wataharibu miundombinu na ng'ombe zao. Lakini hata huko tulikosikia walikopita wamegombana watu, wamepiga watu. Hawakupiga kila mtu, kuna watu waliwaruhusu wapite, hawakugombana nao. Lakini hapana, hatutaki sisi, ni waovu, ni wabaya sana hao. Kwa hiyo ikawa njia iko pale pale, wanatakiwa kupita. Mwisho wa siku wakasema sasa twende tukatafute namna ya kupita, namna ya kupita, sio ya kuwapiga, namna ya kupita. Ndipo wasema na hao waliokuja kutafuta namna ya kupita hawa nao watafutwe. Rahabu yule kahaba akawahifadhi wale watu kwa sababu alikuwa anatafuta namna ya kupita. Kama hawa akina Gwajima, waumini wa Gwajima wanatafuta namna ya kupita kwenye mkwamo huu, kwenye sintofahamu hii, wanatafuta namna ya kupita, waendelee na ibada wanapotafuta namna ya kupita. Sasa yule Rahabu akafanya aliyofanya. Nataka tu nikujulishe, yule Rahabu katika magwiji wa imani, katika magwiji wa imani, kwa tendo hilo kwanza walimkumbuka, waliweka viapo, wasema jamani, sasa mimi mtakapokuja kuwa salama, kushinda na nini, muje mnikumbuke. Akasema aishivyo Mungu, akawekeana viapo, hayo utasoma mwenyewe. Akawekeana viapo kwamba utakumbuka, na walimkumbuka kweli kweli. Na mimi naweka beacon kwa watu wa Gwajima, naweka beacon. Mchungaji huyu, mhubiri huyu, muje mkumbuke yeye na kizazi chake, kama wakati Mungu atakapowapa kushinda ama kufikia nchi ya ahadi, muje mkumbuke. Naamini ni watu wenye fadhila, hata bila kukumbushwa. Mimi naweka tu beacon, alafu utakuja kukumbushia mchungaji kama huyu, muje mumkumbuke. Jambo alilofanya ni la kishujaa. Hawa wanakuaga ndiye Rahabu kahaba, hawa wanakuaga ndiye Msamaria mwema, Msamaria sio Msamaria mwema, iliingia Msamaria mwema baada ya wema wake, Msamaria. Lakini hawa wanakuaga Ahimeleki kwa nadra, ingawa inauma sana kuwa Ahimeleki, na anamwomba Mungu ikiwezekana asiwe Ahimeleki huyu mchungaji. Imeandikwa hivi, Rahabu katika magwiji wa imani, hapa matajwa Musa, hapa katajwa Enoko, hapa katajwa Ibrahim, hapa katajwa Isaka, hapa wametajwa waliofufua watu, wametajwa waliounga mikono ya watu iliyokuwa imekatika. Magwiji, yani mijitu yenye imani, imani ya daraja la juu. Katika hayo magwiji 31 anasema kwa imani naye Rahabu, yani ameingia hapo, yule kahaba hakuangamia pamoja na hao walioasi, kwa kuwa aliwakaribisha wale wapelelezi kwa amani. Naye Rahabu yumo kwenye magwiji wa imani. Hiki kitabu cha Waebrania 11 chote kimeandika mshindo mkubwa wa watu waliowahi kuwa na imani yenye kilo nyingi, na Rahabu yumo humo. Yaani humo wamo akina Petro, humo wamo akina Yesu, humo wamo akina Elia, humo. Wamo akina Musa, humo. Maamuzi ya akina Musa yamo humo. Alafu Kwenye imani ya aina hiyo, Rahabu kaingia humo katika maelfu mamilioni ya watu waliopata kuishi. Huyu mchungaji, niamini mimi, huyu mchungaji anaweza akaja kuingia kwenye records za aina hiyo kwa sababu amewakaribisha watu wanaopita, kitu ambacho kilikuwa kifanywe na wanaoitwa Pentekosti wenzake Gwajima, kilikuwa kifanywe na wanaoitwa anawalea ni mlezi wa mitume na manabii, kwa sababu ishawahi kuwafaa wakati fulani, na huenda wengi wamewahi kuwatetea, kuwasaidia kwa mambo mengi, lakini hey, na mimi nitaingia matatizo, nitapoteza usajili. Umesajiria nini? Umesajiria wakati kama huu? Kuwa tayari kupoteza usajili, kuwa tayari kupoteza uhai wako kwa ajili ya mtu ambaye anatafuta hifadhi au anatafuta kupita baada ya kuingia katika sintofahamu. Mfano wa Msamaria, alafu tuje tumalizie Ahimeleki. Mfano wa Msamaria nimeusoma mara kadhaa, nitaendelea kuusoma kwa sababu huo ndio ucha Mungu Mungu aliutaka, sio staili gani za kusali. Hizo staili ni muhuri, ni muhuri tu wa kwamba sisi tuna matendo mema, hizo staili, lakini sio hiki ambacho ndo kinaonyesha sasa ndo utakatifu. Lijitu lina roho mbaya, likatili, likahaba, lina miasira, lakini linavaa kitambaa, linavaa misketi mipana mipana, linajiona litakatifu sana. Ni kweli nimebatizwa kwenye maji mengi, lakini lilevi, lizinzi, liizi, lifisadi, litekaji, na lina ushirikiano sana na watu wa aina hiyo, kitu ambacho Biblia ilizuia, na ucha Mungu ungeuona kwenye mazingira kama hayo. Nianzie tu mstari wa 30, sema Yesu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, kaanguka kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu kuhani Mpentekosti aliye kwenye umoja wa manabii, kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando. Na Mlawi vivyo hivyo alipofika pale akamwona akapita kando. Lakini Msamaria mmoja, huyu ni Msamaria tu, sio Msamaria mwema. Limekuja Msamaria mwema baada ya wema wake. Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomwona alimhurumia. Akakaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu, na chochote utakachogharimiwa zaidi mimi nitakaporudi nitakulipa. Waonaje wewe, kati ya hao watatu ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyemwangukia kati ya wanyang'anyi? Akasema, ni huyo aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, nenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo. Hapa unaona Yesu anasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Huo ndo utakatifu, ndo amri kabisa, ndio amri kabisa za amezivunja vunja zingine zote, zimebaki mbili tu. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili yako yote na kwa nguvu zako zote. Maana tenda mema, pinga mabaya kwa moyo wako wote, kwa akili yako yote, kwa nguvu zako zote, kwa muda wako wote. Alafu ya pili, mpende jirani yako kama nafsi yako. Mtendee jirani yako kama unavyoitendea nafsi yako. Ndio anauliza kwa namna gani? Anasema huyo alikutwa na tukio, kuhani akasema kuna vitu vitatu pale kuhani alikuwa anavikimbia. Moja, anaogopa hatari. Huenda majambazi wako jirani, na majambazi mara nyingi wanamtandikaga anayemsaidia mtu ambaye wanamuonea. Moja, inawezekana majambazi wako jirani. Mbili, itagharimu fedha, na kwa kipande kikubwa Wahubiri wa uhubiri ulioletwa Afrika, tafsiri ulivyotafsirika Afrika, kuhubiri ni kuingiza. Hata ukitumia basi unazitumia kwa maonyesho makubwa ili kuwafanya ni kama umetoa chambo, kuwafanya senene waje kwa pupa, wanase kwenye mtego. Cha pili, uhubiri huwa si wazuri wa kutumia mali kwa namna ya kiibada, namna ya kweli kuhendo maisha ya watu. Ndio maana pande kubwa kuna matabaka makubwa kati ya wahubiri na waumini. Ndio mhubiri ana kauwezo kajuu, waumini amewaahidi watabarikiwa katika ulimwengu wa roho, waendelee tu kutoa, waendelee tu kutoa mifungu la kumi, michango. Lakini kadri miaka ilivyokwenda, unaona kanisa hasa la Kipentekoste ni mlango mkubwa wa kufirisika. Yaani ukitaka njia fupi kufirisika, jiunge kwenye makanisa ya Kipentekoste. Kama unaona kuna aliyetajirika, ujue kina linazini na watu humo kanisani, linashiriki rushwa, linashiriki, yani sehemu kubwa, sehemu kubwa. Ukiona ni Mpentekosti, ujue anazini na wanakwaya humo sehemu kubwa, na wanakwaya humo, na wazee wa kanisa humo, na mama mchungaji humo humo, anajifanyia kila analotaka, ila wamemwacha kwa sababu tu ni mwezeshaji. Lakini otherwise umeingia mzima mzima na uaminifu wako kwenye makanisa ya Kipentekosti. Kufirisika ndo ubatizo wako, ndo utambulisho wako, yani ndo mbinguni kwako. Alafu nakuta mchungaji katajirika. Asilimia kubwa wachungaji ni wa kupata, alafu waumini kupata hasara. Na jambo la mwisho lilikuwa ni muda. Alikuwa wasimamishe mambo yake kwa muda. Unaona huyu kalala hapo, siku ya pili ndo anaondoka, lakini ilikuwa anaendelea na safari. Siku ya pili ndo anaondoka, ilikuwa ni muda. Nimesema kwa Gwajima, kwa waumini wa Gwajima, baadhi ya makanisa yaliyoko pale kama alivyofanya huyu mchungaji, baadhi ya makanisa yalikuwa yasimamishe shughuli zao, yaruhusu hawa wawe wanafanya ibada zao kwa namna ile wanayofanya hata kipindi cha mpito utapita. Ndio maana nimeuliza huyu mchungaji ni yule Rahabu kahaba, huyu mchungaji ni yule Ahimeleki, ama huyu mchungaji ni yule Msamaria? Ni kusomee sasa Ahimeleki, ingawa sitachambua kisa chote, sitachambua kisa chote cha Ahimeleki kwa ajili ya muda, sitasoma yote, nikusomee tu kilichompata. Kilichompata huku ilikotoka ni kwamba Daudi wakati anafukuzwa na Sauli, Daudi alikimbilia kwa Ahimeleki wakati ana njaa. Baadaye Ahimeleki akampa mikate ya onyesho na akampa upanga kama silaha, ile upanga ule ambao Goliath alipouawa, ule upanga ulienda kuhifadhiwa kwa kuhani. Kwa mwisho wa siku akampa upanga kwa sababu sasa inabidi aendelee na kila atakachokutana nacho huko mbele. Na akamuuliza Mungu kwa maisha ya Daudi kwamba Mungu, huyu Daudi na mapito mateso haya, Daudi anaenda wapi? Kinaenda kutokea nini kwa Daudi? Mungu akamjulisha, akamtia moyo Daudi, akasema endelea tu kuwa mwaminifu, usimfanyie mtu ubaya, wala ikitokea ni huyo Masihi amepata tatizo usimuue, usimfanyie baya, na hata atakayemuua huyo, yani usifurahie. Hata huyo Masihi akiingia kwenye mikono yako usimuue, usimtendee baya. Kwa alimuuliza na akampa instruction namna ya kuendelea na ugumu unaoendelea. Lakini hapo ndo nakuta katika Samueli wa kwanza 22 mstari wa 13 sema Sauli akamuuliza, mbona mmefanya fitina juu yangu wewe na mwana wa Yese? Kwa maana umempa mikate na upanga, nawe umemuuliza Mungu kwa ajili yake ili aniondokee na kunivizia kama hivi leo. Basi Ahimeleki akamjibu mfalme akasema, katika watumishi wako wote ni nani aliye mwaminifu kama Daudi, aliye mkwewe mfalme, tena msiri wako, mwenye heshima nyumbani mwako?
Je, mimi nimeanza leo tu kumuuliza Mungu kwa ajili yake? Hasha, mfalme asidhanie mimi mtumishi wake neno hili, wala jamaa yote ya baba yangu, kwa maana mimi mtumishi wako siyajui hayo yote yaliyopungua au yaliyozidi. Naye mfalme akasema, kufa utakufa Ahimeleki, wewe na jamaa yako na jamaa yote ya baba yako. Kisha mfalme akamwambia askari walinzi waliosimama karibu naye, geukeni mkawaue hao makuhani wa Bwana, kwa sababu mkono wao u pamoja na Daudi, na kwa sababu walijua ya kuwa amekimbia, wasiniarifu. Hoja yangu ni huyu mchungaji atakuwa ni Ahimeleki. Aishivyo Mungu, askofu wake usije ukachukua hatua yote mbaya. Inawezekana aliyowahifadhi hapo ni watu wa Mungu wanapita, lakini hii imefundisha kwamba palikuwa na wajane wengi katika nchi ya Israeli, lakini Mungu alienda kwa mwanamke aliyekuwa Sarepta. Palikuwa na wakoma wengi katika nchi ya Israeli, lakini Mungu alikuja kumponya Naaman aliyekuwa anatoka katika nchi ya Sham ambayo ilikuwa ni wadui wa taifa la Israeli. Palikuwa na makuhani na wahubiri wengi katika nchi ya Yeriko, mji wa Yeriko, lakini Mungu ama kujitoa kwa Rebeka, Mungu aliokoa watu wake kupitia huyo mchungaji. Huyo ni moja ya watu hao. Mimi nimesema tu haya na ni mpitaji, najua ndani yake nimeingiza na mafundisho mengine mengi ambayo hata inaweza ikawa pengine wengine wanaona ni kuwashambulia. Ikumbukwe tunatumia kisa, tunatumia Biblia, Mungu anatumia visa ili tuyafahamu mambo mengi. Mimi na uhakika huu ya kwamba mtu si wingi wa watu, mtu si wingi wa mali, mtu ni utu. Na huo ndio uzito kupita wingi wa mali, wingi wa vitu. Na nitajaribu mimi, nimejaribu, nitajaribu kuishi maisha hayo, na nina hakika saa inakuja ambapo itakuwa dhahiri hakuna mhubiri ambaye pengine alionekana amepata heshima kubwa kwa sababu pengine watawala na mahusiano yao vizuri, wanaenda kwake, anaenda kwao. Alimiliki watu wengi, mali nyingi, majengo ya kifahari, ambaye atakuja kuonekana alikuwa wa maana. Wala thamani, uzito, heshima haitalingana na mtu unayeweza kuwa na utu na uchamungu wa kweli, ambacho mimi nimejaribu, ninajaribu na uhai wangu kwa namna yote utakavyokuwa, tajaribu kuishi hivyo, na huenda Mungu anaweza kuja kuthibitisha uzito wa mtu ni utu wake. Asante kwa kunisikiliza. Hii ni sauti ya mtu aliaye akitokea kumhifadhi sifa. Ni yule mtu aliyekuwa akilia akitokea gerezani, na kabla ya hapo alikuwa akilia akitokea nyikani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayefiwa, atakayeuawa, ama afae katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, Mungu mwamuzi wa mwisho, mhukumu wa haki, yu karibu kuja. Hii ni maana neno Maranatha.